Wikendi iliyopita taarifa za mbunge wa Mumias ya Mashariki kumzaba kofi mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Kakamega zimeendelea kuvutia hisia baadhi ya watu wakimsuta mbunge huyo kwa mwenendo wake. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa mbunge huyo wa chama cha DAP-K kujikuta akigonga vichwa vya habari. Dalmas Sakali anaangazia vimbwanga vya Salasya ambaye alichaguliwa mbunge kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Umaarufu wa Peter Salasya ulikuwa tu kwa watu wa Mumias Mashariki kabla ya kuchaguliwa kwake kuwawakilisha kwenye bunge la kitaifa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Mbunge huyo hajawaangusha ikiwa kura ya maoni ya Infotrack ya mwezi wa Novemba mwaka jana ni lolote la kutilia maanani. Hata hivyo, ni vitushi, vijimambo na vimbwanga vya mbunge huyu ndivyo hasa vimembakisha kwenye vinywa vya wengi, kioja cha majuzi zaidi kikiwa ni kushambuliwa kwa kofi kwa mwakilishi wa wadi ya Malaha Isiongo Peter Walunya kwenye hafla ya mazishi kaunti ya Kakamega.
The controversial Member of Parliament Peter Kalerwa Salasya hit the headlines once again after he assaulted by the County Assembly
Salasya alimzaba Peter Walunya kofi la kishindo kikubwa kwenye hafla ya mazishi kule Mumias, hali iliyohitilafiana na shughuli ya mazishi, waombolezaji wakilazimika kuabiri gari la mguu ponye, bunduki zikitolewa mkobani na risasi kufyatuliwa angani.
event in Kakamega County.
Mimi nimekasirika na ile kitendo PK alifanyia MCA wetu, na mimi sitakubali kuona MCA wetu. MCA ni mtu anatupenda sisi, hawezi kuchokoza mtu, ni mtu anapenda amani. Alifika wapi ndiye akapiga MCA wetu?
Jumatatu, wakazi wa wadi ya Malaha Siongo wameonyesha ghadhabu zao dhidi ya tukio hilo. Aidha, spika wa bunge la kaunti ya Kakamega James Namasi na wawakilishi wadi pia wametaja kitendo hicho kuwa kinachokiuka kanuni za maadili.
We are concerned about the behavior of Honorable Salasya, bearing in mind that this is not the first time he is attacking members of the County Assembly of Kakamega. We get perturbed that such physical attacks and verbal threats, if not only controlled, are likely to escalate into physical mayhem.
Kuna waheshimiwa wengine pia wataamua sasa wachukue hiyo njia, na itakuwa vizuri katika kwa raia wetu wenye tunaongoza, kwa sababu kuna wengine hatutakubali. Mimi mfano, mimi mwenyewe nasema ajaribu adhubutu, hata ikiwa ni mahali wapi, sitakubali.
Tukio hili la Ijumaa ni moja tu kati ya mengi ya Salasya. Ikiwa hayuko kwenye mitandao ya jamii akijivunia vileo vya bei ghali, basi yupo kwenye hafla fulani akiongoza makabiliano kati ya wafuasi wake na wagavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Novemba tarehe 12 mwaka 2023, mbunge huyo alikabiliana na wafuasi wa Baraza baada ya mmoja wao kumkaribia na kumnyang'anya kinasa sauti alipokuwa akimkashifu gavana. Salasya naye ni nani? Alimshambulia mfuasi huyo kwa makofi yasiyompata mlengwa. Wakati wa kongamano la Afrika kuhusu hali ya anga lililofanyika jijini Nairobi Septemba mwaka jana, Salasya alipata umaarufu sihaba alipohojiwa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga, akionekana mbumbumbu kuhusu alichokuwa akizungumzia. Ya hali ya anga kando, Novemba mwaka huo huo, Salasya aliripotiwa kumtishia hakimu Gladys Kiama baada yake kutoa uamuzi wa kumtaka kumlipa mfanyabiashara mmoja shilingi 500,000 alizokuwa akimdai. Akihojiwa na DCI kwa muda wa saa 2 kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 Desemba tarehe 4.
Not going to give any apology over whatever that has been spoken or has been taken against me, has been spoken against me. Because I also have a right as a citizen of this country, as a public leader of this nation, because I'm a state officer and my name is also, it's a brand. I'm a very big brand in this country. And I can say for sure that that case is being taken politically.
Ipo video pia ya Salasya na wakazi wa eneo bunge lake wakifurahia kumbekumbe walio hai wenye mabawa hasa, miongoni mwa vitushi vingi tu vingine ambavyo sasa vinaonekana kuwa maisha ya kila siku ya Mheshimiwa Peter Salasya. Sakali Dalmas, KTN News.
Kwingineko, wawekezaji kwenye sekta ya utalii mjini Malindi na Watamu.